Habari, kwa majina yangu naitwa Joynice Joseph, mimi ni midwife. Siku ya leo nazungumzia kuhusu kansa ya matiti. Kansa ya matiti, ziko sababu mbalimbali ambazo zinapelekea au zinasababisha kansa ya matiti kutokea, ikiwemo na matumizi ya pombe ya mara kwa mara. Mwanamke anavyokuwa anatumia pombe kila siku kila siku, anakuwa yuko katika riski kubwa sana ya kupata kansa ya matiti. Sababu nyingine ambayo inapelekea kansa ya matiti, siku hizi kuna wadada wengi ambao wanasema kwamba wanaogopa kuharibu yani shape ya matiti yao, yani wanataka chuchu saa 6. Kwa hiyo unakuta mama au dada anapata mtoto, anatakiwa amnyonyeshe mfululizo ndani ya miezi 6, na baada ya hapo atakapofikisha miezi 6 mtoto anaendelea kula chakula kingine, lakini yule mama anapaswa kuendelea kunyonyesha mtoto wake hadi atakapotimiza umri wa miaka 2. Lakini inakuwa tofauti current maisha ya siku hizi, wadada wengi hawapendi kunyonyesha. Kwa hiyo unakuta mtoto anamlikiza mapema sana kabla ya kufikisha miezi 6. Kwa hiyo sasa unakuta wadada wengi hawanyonyeshi kama inavyotakiwa. Mtoto anamwanzishia maziwa mbadala mapema sana, hivyo sasa inapelekea yeye kuwa katika riski kubwa ya kuweza kupata kansa ya matiti, kwa sababu once unapokuwa umejifungua chuchu, ina maana mtoto anabidi anyonye ili chuchu ziweze kufunguka, maziwa yatoke. Sasa anavyokuwa mtoto hanyonyi ipasavyo, ina maana chuchu zinazotengeneza zinaanza kuwa na uzito fulani, baadaye zinatengeneza kama niseme hizi nipples zinakuwa kama zina bulge hivi. Kwa hiyo vile zinavyovimba zinapelekea yule mama au yule binti awe katika riski zaidi ya yeye kupata hii kansa ya matiti. Kwa hiyo ziko sababu mbalimbali zinazochangia, japokuwa kuna sababu za ulisi pia. Mtu anaweza kulisi katika familia, family members whether alikuwa na hiyo shida, kwa hiyo naye anaweza kuipata kupitia hiyo kurithi, genetics factor. So nini kifanyike? Ina maana watu wajiprevent, wa avoid matumizi, utumiaji wa pombe wapunguze, ikiwezekana waache kabisa, na pia wanyonyeshe. Wadada tunyonyeshe watoto bila kuacha mara kwa mara kadri mtoto anavyohitaji. Na kitu kingine pia inabidi huwa unafanya uchunguzi jinsi huwa unafanya uchunguzi matiti yako. Unaweza kwenda katika vituo vya kutolea huduma ya afya ukaelekezwa namna ya kuweza kujiassess unafanyaje. Njia nyingine rahisi, unaweza ukanyanyua mkono wako hivi ukasimama kwenye kioo, then ukawa una massage titi lako, unaangalia kama kuna uvimbe wa aina yoyote, unalimassage, unaangalia kwenye nipples kama kuna uvimbe wa aina yoyote. Ukimaliza upande mmoja, unahamia upande mwingine, unanyosha mkono wako juu ili iweze kuangalia, unaona titi linanyanyuka juu, ndipo sasa unaweza kuanza kujichunguza, unaangalia kama kuna uvimbe wa aina yoyote. Je, unaona kama kuna wekundu sehemu yoyote, unajichunguza vizuri, unaangalia kama kuna maumivu sehemu yoyote, ili uweze kutambua mapema, kwa sababu hizi dalili mpaka zinakuja kuonekana zinachukua muda mrefu. Kwa hiyo unaweza usijijue kama wewe una tatizo tayari, ni muda mrefu, almost inaweza kata miaka 8, kumbe una dalili ndani kwa ndani, mpaka zinavyokuja kujitokeza, ina maana kansa tayari imeshafika katika stage 2, 3 na 4. Sasa ikishafika stage 2 sio rahisi kupona. Unavyoona hizi dalili ikiwa katika stage 1 ndio mtu sasa anaweza kupona kansa. Inavyozidi kuendelea, ina maana ina metastasis, inasambaa katika maeneo mengine. Kama ilikuwa kwenye titi, itakuja kwenye mapafu, inakuja inasambaa sehemu mbalimbali za mwili. Kwa hiyo sasa tuwe makini katika kujichunguza, lakini pia tuishi yani kwa kufuata misingi mizuri ya afya, tuwe na yani ile obesity pia inachangia. Kwa hiyo age, weight, sorry, weight ambayo inatakiwa Obese sana au usiwe slim sana, yani body mass index yako iwe normal. Kwa hiyo to maintain body health. Na kitu kingine pia, uwe unafanya mazoezi mara kwa mara. Hii itaweka mwili wako kuwa fiti wakati wote.